Historia huandikwa mara moja. Taifa hili mwaka 61 lilianza upya na leo linaanza upya. Mheshimiwa Rais, nimekusikia Nyakanazi tarehe 21 ukisema umeanzisha mapambano ya uchumi, na mapambano ya uchumi yana gharama. Na mimi niwaambie wananchi wa mkoa wa Tabora, ililetwa sheria ya kuleta mabadiliko ya masuala ya rasilimali za nchi. Mheshimiwa Rais, usisikilize kelele. Watu wasiotoka maeneo yenye migodi hawajui dhulma walizopata wananchi ambayo maeneo yao yana dhahabu. Mheshimiwa Rais, pale Nzega tulikuwa na kampuni inaitwa Resolute. Nataka nikuambie, service levy wamelipa miaka miwili. Leo wanaondoka wanadaiwa shilingi bilioni 10, na naomba nikuume sikio, wanasema watoto wa mjini. Wameleta madai yao ya tax refund za VAT na mafuta, wakiitaka serikali wa refund fedha hizo. Na kuomba Mheshimiwa Rais, mwambie Commissioner General wa TRA, mwambie waziri wa fedha wasiwalipe mpaka watoe bilioni 10 za halmashauri ya Nzega. Miaka 5 ya Kigwangalla amepigwa mabomu kudai fedha hizi. Na nataka nikwambie Rais, vita hii ya rasilimali hauko peke yako, tuko pamoja na wewe. Wametuachia mahandaki Nzega, na mimi nawaambia, wanasema Magufuli mkali. Mimi nimejiuliza, hivi huyu mzee ni mkali kweli? Mheshimiwa Rais, nimekuja kugundua kumbe ulipita seminari. Seminari unafundishwa, na nimemwona Baba Askofu Ruzoka, ukipigwa kulia weka na kushoto. Sisi kwenye Uislamu tunaambiwa jino kwa jino. Najiuliza, umewaambia utawafungia hawa watu, wanatakiwa kufungiwa migodi leo. Hakuna njia ya kujadiliana na mwizi. There is no way duniani unampa nafasi mwizi. Mheshimiwa Rais, tumekupitishia sheria, unarejea Dar es Salaam. Nikuombe, utakapomteua mtendaji mkuu wa komisheni ya madini, katibu mtendaji, naomba umpe jukumu moja, aanzishe masoko ya dhahabu katika maeneo ambayo kuna wachimbaji wadogo. Wachimbaji wetu wadogo wana uwezo wa kuendesha uzalishaji wa dhahabu na multiplier effect yake ni kubwa kwenye uchumi katika jamii. Nikupe taarifa, mkurugenzi mkuu wa Acacia ameongea juzi tarehe 21, anasema shareholders wa Acacia hawatopewa dividend mpaka mchanga uliouzuia eti masuala yake yatakapoisha, kwa sababu cash flow yao imepungua kwa 80%. Sasa najiuliza, walisema yale ni makapi, michanga tu haina maana, inakuwaje leo hawapati faida kama michanga ile haina maana? Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Tulifanya makosa, sasa turekebishe. Na wanasiasa wote wanaosema kwamba maamuzi haya ni makosa, Mheshimiwa Rais, duniani kote kuna mambo mawili, kuna revolution na transformation. Unachokifanya leo ni revolution ya rasilimali za nchi hii. Mwalimu alifanya, sio makosa kurudi nyuma.